Tukitoka hapa Marekani tunaelekea nchini Tanzania ambapo mawaziri na manaibu wao walioteuliwa jana kuongoza wizara mbalimbali wameapishwa leo Ikulu ya Chamwino Dodoma, mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametaka uratibu na mawasiliano ndani ya serikali viratibiwe vyema ili kuwe na utendaji wa pamoja serikalini. Mabadiliko hayo madogo yalifanywa jana na Rais Samia yamepokelewa kwa mitazamo tofauti na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ambapo licha ya kupongeza wanasubiri utendaji wenyewe ambao una tija na maendeleo ya Tanzania.
Tuna imani ni uteuzi mzuri aliofanya na tunaomba uweze kumsaidia katika kazi zake. Kikubwa ni kumwombea Mungu awe na wepesi kwenye kufanikisha majukumu yake kama rais.
Naamini kabisa baraza la mawaziri na serikali ya awamu ya sita, mabadiliko yaliyofanyika ni thabiti na mabadiliko yenye tija, mabadiliko chanya. Kwa hiyo tunategemea mazuri kama Watanzania na tunampongeza mama kwa kuteuliwa na kuapishwa kuwa rais, lakini vile vile naipongeza serikali nzima.
Hategemei kuwe na makundi, kwa sababu kama alivyosema kwenye hotuba yake ya leo, Tanzania ni moja, serikali ni moja, hivyo watu wanatakiwa washirikiane, viongozi wanatakiwa washirikiane wanapotenda kazi ili waweze kutupatia mafanikio chanya sisi Watanzania.
Hajabadilisha vitu vingi, ni amebadilisha tu position, na ukizingatia kwamba makamu wa rais alikuwa kwenye serikali iliyopita, alikuwa makamu wa rais, sasa hivi ni rais. Kwa hiyo nadhani alikuwa ameshaona Mheshimiwa Magufuli hayati alipofikia na labda kwenye timu yake nini kilipungua na nini kilitakiwa kirekebishwe. Huko sasa hivi alipopata nafasi amerekebisha. Ndio maana akasema, ah, wewe Jafo, basi naomba, nadhani unaweza ukacheza vizuri ukikaa kwenye mazingira na muungano.
Haya, Tanzania na mchakato mpya wa uongozi.